Hiyo midevu kama msukule ukainyoe.
Wewe midevu si unaipenda hii?
Midevu gani? Inatisha. Midevu kama msukule.
Leo ishi hapo inatisha.
Ndio. Kwanza vipi leo sikukuu ya Pasaka tunaenda?
Tunaenda wapi?
Tunaenda kutoka, tunaenda kutembea.
Wewe mtoto wa Kiislamu Pasaka wapi na wapi?
Kiislamu umeanza kujua leo huo Uislamu?
Wewe inaonekana hata Qur'ani hujasoma.
Wewe umesoma?
Ah, sikiliza bwana, mimi sitaki kubishana wewe, sawa? Humu ndani mimi nishazungumza. Sitaki masuala ya Pasaka, sitaki nini.
Sinkaangalia mboga yangu na midevu yako kainyoe.
Nikainyoe kitu gani wakati wewe mwenyewe ndo unaipenda?
Na naenda. Nenda huko.
Hapa sitaki kusikia habari ya Pasaka hapa. Ushapiga. Niambie mpenzi wangu. Ah, bwana hapa nyumbani kushanuka bwana. Nimekumisi. Wewe fanya tuje kuonana basi.
Basi poa tu, baadaye.
Ah, mashallah.
Ah, haina shida. Ah. Hapo.
Hey, vipi mboga imeiva?
Ah, kuhusu.
Niusu. Ah. Sasa vipi sasa? Maana mimi nimepigiwa simu nataka niende kazini bwana.
Huo uonevu.
Uonevu wa nini sasa?
Basi mimi nataka niende kwa mama, ukirudi utanipitia.
Ah, unaenda kwa mama?
Ndio.
Sasa mke wangu unakuwa na hasira hasira bwana.
Na hiyo mindevu yako ukainyoe.
Ah, masiara bwana.
Ndio nishakwambia hivyo.
Poa basi.
Vipi sasa? Mimi nimeshafika, kwani uko wapi? Ah, nikae hapo kwenye maua. Hapo. Hapo umefuata nini?
Ha? Nikuulize wewe hapo umefuata nini?
Nikuuliza hapa ndo kazini?
Wewe si unaambia unaenda kwa mama?
Hapa ndo kazini?
Njoo kwanza huku. Njoo.
Wewe yani hapo hujaniambia, au unaniambia kitu chochote hapa ndo kazini?
Wewe unasemaje?
Hapa ndo kazini?
Mimi sikuelewi hata kidogo. Wewe umeniambia unaenda kwa mama.
Wewe mimi naona hatuelewani kabisa.
Wewe umeniambia unaenda kwa mama.
Unyama wewe
Kumbe ndio maana mwanzo uliingia ndani unaenda kujifanya unaenda kuangalia mboga eh?
na maana ah, na wewe ndo maana nilipokuja kanidakia maneno. Nakuuza hapa ndo kazini?
Na kwa mama sasa nikuulize.
Yaani hapa
Wewe
Ngoja. Nini sasa? Ngoja, nini?
huyu mwanamke malaya sana. Kwanza hii show hii sio ya kwako bwana.
Ndio.
Huyu mke wangu niachie show yangu.
Sawa, ndio mke wako, lakini vitu vya kuzungumza nini tatizo? Tatizo nini?
Huyu malaya sana huyu mke wangu huyu bwana huyu.
na wewe pia malaya.
Sawa sawa, punguzeni munkari. Mnajua kama mimi mjumbe?
Ah, mjumbe gani una mifoni, micheni? Ah.
Sawa, swala la micheni na akusu, kausha akusu. Unatetea sheria, unatetea sheria, unatetea sheria.
Kwanza unatusikia hapo, unatusikia.
Nakusikia, unatetea sheria. Sikilizeni, mimi ni mjumbe na mjumbe mimi wa nyumba kumi. Mpo? Njia hii umeona hii? Hii yote barabara, hii barabara umeona hii? Ya kwangu mimi. Hii barabara umeona hii? Mpo nyonyo? Mpo ziwa?
Tupo chuchu, tupo chuchu.
Mpo chuchu? Tulieni. Wewe kazini kila siku kupo. Umenielewa bwana? Kwani studio na mke wako? Na wewe kwa mama si yupo kila siku. Ni amjui leo sikukuu?
Tunajua Pasaka.
Sikukuu gani leo? Pasaka?
Eh.
Sasa kinachowasumbua kitu gani?
Huu
Tulia. Sasa mimi nasemaje? Ili jambo lishakuwa la kiserikali zaidi. Na mimi kama mjumbe lazima nijue haki ya msingi ya raia wangu. Sasa mimi nasemaje? Sawa bwana. Wewe ukaenda kazini?
ndio.
Ukaenda kweli kazini?
Ah, kuhusu bwana.
Mimi naongea kama mjumbe wa mji wote.
Mjumbe nisikilize.
Sawa.
Huyu bwana ameniaga anaenda kwa mama. Sawa, jioni nimpitie kwa mama. Nashangaa namkuta hapa.
Na yeye aliniaga anaenda kazini, hapa ndo kazini.
Sasa ngoja, hili lishakuwa tatizo. Hivi hamjui kama leo sikukuu?
Hilo tunalifahamu ndio.
Sasa kwa nini kila kwa nini wewe ungetuna na mke wako na ungetuna mama nina kazi yani kazi zinaisha.
Kazi haziishi.
Sasa sikiliza. Wewe leo si sikukuu.
Eh.
Mimi mjumbe.
Eh.
Huyu utamkuta serikali za mitaa.
Sio kwa siku kama leo bwana.
For more updates, subscribe our YouTube channel at Shams TV.